Neema aliyobeba baba wa, andika hivyo hivyo, ndio ujumbe wenyewe. Neema aliyobeba baba wa kiroho. Na andiko tunalo hapo tayari, wala unahitaji kujisumbua. Samueli wa pili 22 mstari wa pili, aliyefika asome. Kuna msomaji mmoja yuko very fast huko, soma kwa haraka na amefafanua sana mwazini wetu mwangalizi Matondo. Karibu sana dada.
Samueli wa pili sura ya 22
Alafu mbona umekaa mbali we dada? Hebu sogea hapa. Au mume wako yuko hapo? Hujaolewa? Vijana wote saba elekezeni macho kwa yule binti. Sogea hapa. Sogea hapa. Unapotafuta mke usitake kusema uona mtaka si mwenye mwanya mwenye vichochoro, utapotea. Angalia mwanamke anayesoma Biblia vizuri. Sasa unaona mke hajui hata kitabu cha Ufunuo kiko wapi. Dada sogea hapa haraka bana. Na uko vizuri. Asante sana. Vijana saba nawaelekeza haraka sana. Ndani ya miezi mlete majibu kwa baba pastor. Soma dada na mpeni nafasi maneno hayo.
mstari wa 7.
Nasemaje?
Katika shida yangu nalimuita Bwana. Anasema mstari wa Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 2.
Na mimi niazime pia nirekebishe sasa kabisa.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki.
Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Aha. Jamani, neema tunaweza tukasema kwa lugha rahisi tu, sio lugha ngumu, ni upendeleo wa jambo fulani lolote tu ambalo linakuja kukustahili. Rahisi ni hivyo. Na unalipata tu kwa utukufu wa Mungu. Lakini maana ya pili, unapewa bila sababu, hukustahili. Tafsiri ya pili ya baba wa kiroho, kiukweli hakuna hii dunia ambaye hana baba wa kiroho. Ndio maana huko duniani kuna watu wanaitwa waganga wa kienyeji, machifu, wana watu wao. Sasa na sisi Mungu ameweka hawa makuhani, anawazaa watu. Sasa huyu sio tu ni baba yenu ninyi tu, ametuzaa na sisi pia. Ndio maana anaitwa baba wa nini? Anaitwa baba wa kiroho. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ya hiyo neema ambayo iko juu yake. Habari ambayo tumeisoma ni ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi anatoka kwenye familia tu ya kawaida, na katika watoto wengi yeye tu Mungu alimuinua. Na baadaye akawa ni mfalme. Habari yake ni ndefu kidogo. Lakini kipindi akiwa anaendelea, pana tukio lilitokea na mambo yalitokea, na kuna watu walimkimbia Daudi. Lakini Biblia inasema pana watu waliokuwa na madeni. Jamani, amina. Amefanua vizuri sana Pastor Matondo. Pana watu walikuwa wamechoka, wana stress na matatizo mbalimbali. Walipomkimbilia wakasema, sisi tuko na wewe, tutasimama na wewe, na wakasimama kwa ajili yake. Na ukisoma baadaye mambo yao mengi yalibadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayakubadilika mambo yao sio kwa sababu nini kilichokuwa na neema fulani iko juu ya Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Tungepeana muda hapa tumpe kila mmoja aseme. Yaani hakuna aliyekuwa na unafuu. Yaani tumpe kila mtu mmoja hapa, mmoja mmoja. Tuanze, kila mtu atoe ushuhuda wake. Na wengine bahati nzuri mnatufahamu, wengine wako siku nyingi kama kina Mama Wambura, kina Mzee Soera. Tusingekuwa na kitu cha kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuliendelea kukua na mzee alituvumilia kwa kweli. Na tulikosea mara nyingi, tuwe tu wa kweli. Tulikosea mara nyingi. Kuna saa mzee anajifanya hajaziona.
Kuna sana kuweka sawa. Mzee ubarikiwe sana. Tunakushukuru. Pigeni dingi makofi. Wewe mpigeni father makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatimaye baadaye tumekuwa watu. Tumekuwa watu. Kiukweli tumekuwa watu. Lakini hatujawa watu. Sasa na sio miaka mitatu jamani, tuwe watu wa kweli. Wazo halisi limetoka miaka 5 iliyopita likapotea. Tumekaa hapo kila mtu na time zake. Miaka 3 likaibuka. Tumeenda nalo hapo katikati likapotea. Tukaenda nalo likapotea. Mwaka jana tukanyoka nalo serious. Jamani, Bwana asifiwe. Tukasema hapana, sisi hatukutokea tu, tuna historia. Jamani, Bwana asifiwe. Wote wakaelewa na wote tukaelewa. Kwa baba, tumekuja tu tukuheshimu kwa kila ambacho umekifanya maishani kwetu. Hicho ndio kimetuleta hapa. Tunaweza kuhubiri jumbe nyingi, lakini ukweli unayo neema imetusaidia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mengine tukiyasema tunaonekana kama ni kujiinua sana wa vijana, lakini sio kujiinua. Hivi mnatuelewa? Sio kujiinua. Kuna kitu Mungu amefanya katika jina la Yesu. Ningeanza mimi nilikuwa mtu duni na sikusoma. Mimi nimesoma sekondari ya utu uzima, unatafuta hela, unaenda kuisoma, ndio unaenda kusoma. Na hapa nina division 4 iliyo graduate ya point 27 ukienda baraza la mtihani. Hiyo kwa sababu unaenda huku utafuta hela usome. Lakini haikutokea tu. Tulipokuja kanisa tukakutana na watu wastaarabu wamepiga shule. Jamani, amina. Tukakutana na mzee anaongea Kiingereza utafikiri alizaliwa Ulaya. Jamani, amina. Sasa hivi mimi nahubiri mahali popote. Kama unabisha Francis, nakwambia pastor, nani Dr. Francis, kamata mic tuende kazi. Jamani, amina. Jamani, amina. Mimi hapa na binamu yangu baba mchungaji yule pale anaitwa Damas kabisa. Mama yake wanatoka na mama yangu. Jamani, amina. Aseme kwenye ukoo wetu nani aliyesoma na level ya degree hayupo. Mimi na cheti achana cha kwako cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi na Kiingereza kimenyoka. Sio this is water, kimenyoka hivi. Sasa kama unafikiri ni rahisi, njoo nikupe mic, piga Kiingereza uone hapa. Njoo shika mic. Maana watu mnaweza dharau. Shika mic uone. Neema hiyo, jamani, amina. Sema amina. Yote nikieleza haya, ninaieleza neema aliyobeba baba wa kiroho katika jina la Yesu. Na kama amina, useme amina. Sio na lugha nzuri sana. Na kweli watu wako hao, watoto wako hao walikuwa na mambo mengi sana kusema. Muda ni mdogo. Kwa hilo la kwako ulosema hilo baba, labda hilo litapata muda. Labda. Ndio maana kuna mtu nimeona kwa Makaduma na mambo ya kueleza. Tutafutie nafasi huyo. Aje kabisa aseme Mungu alichofanya. Jamaa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba niende haraka. Yaani unavyoona naongea muda unasoma, yaani umeniwekea time watch. Naomba nizungumzie neema alizobeba baba wa kiroho kama saba, sitaweza kuzimaliza, chache tu. Neema ya kwanza. Neema ya kwanza. Baba wa kiroho amebeba neema ya kukuvusha au kuvuka. Baba wa kiroho amebeba neema ya kukuvusha au kuvuka. Wafalme wa Pili 2:1. Lakini ningetaka sana mstari wa 14 kwa sababu ya muda. Yako ndio. Ziko saba.
Wafalme wa Pili 2:1. Ikawa hapo
Soma tu mstari wa 14 kwa ajili ya muda. Ila wewe umeandika, anza andika 2:1-14.
Wafalme wa Pili 2 mstari wa 14 anasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akisema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika.
Asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa kiroho amebeba neema ya kutuvusha.
Habari hii, kuna mtu mmoja maarufu sana kwenye Biblia anaitwa Elia. And I love Elia. Nampenda huyu jamaa. Elia alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli. Wakati akiwa nabii, nyuma yake akawa na wanafunzi wengi. Lakini mmojawapo alikuwa ni mtu anaitwa Elisha, mwanaume mwenye upako maradufu. Elia anaitwa nabii wa moto. Ilifika nyakati Elia anatakiwa kuondoka. Na kwenye Biblia ni manabii wa aina mbili tu ambao hawakufa wakazikwa. Walipata neema ya kuchomoka. Ukipata hiyo grace mwanangu, utakuwa ni watatu. Ni wawili tu. Wewe fufua mtu, fanya nini? Waliopata neema ya kuchomoka ni hawa wawili. Wa kwanza anaitwa Enoko, yule mwanaume wa siku nyingi. Yaani alipaa tu, hakuzikwa. Wa pili ni kamanda anaitwa Elia. Na napenda habari zake. Yaani nikifika mbinguni tu, jambo la kwanza lazima nimtafute huyu kamanda. Na lazima nipende katika jina la Yesu. Jamani, amina. Ilifika saa inaondoka na manabii walijua. Na wakati anaondoka taarifa zake zikasemekana. Na alikuwa karibu sana na Elisha. Na Elisha alikuwa ni mtu wa kawaida. Na ikatokea sasa saa ya kuondoka imefika, wakaanza kuchanja mbuga. Na alikuwa na hiyo taarifa, akaanza kumfuata kwa karibu, anatembea naye. Na wakaenda mwendo fulani, akamwambia bwana mdogo Elia, anamwambia Elisha, naomba ubaki hapa. Elia akamuitikia tu, lakini akaendelea kwenda naye. Na baadaye akasema, wewe mbona unanifuata fuata? Kwani unataka nini? Yaani jamaa akamwambia, bwana, mimi nataka upako wako alafu uwe maradufu. Mimi nataka tu upako wako tu maradufu. Ni jamaa nikasema, bwana, umeomba neno gumu, lakini jitahidi kulifuatilia. Kwa hiyo jamaa nikahakikisha iko hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kuna mahali wakafika, wakapiga maji yakagawanyika, wote wakavuka. Baadaye gari la moto likaja kumchukua Elia aondoke na upepo wa kisulisuli. Wakati anataka kuondoka, jamaa alikuwa yuko pale standby. Wakati anaondoka kuondoka na mavazi haya, haya mavazi ni ya duniani haya. Tuvae suti lakini ni za hapa hapa. Tupige viwalo vya aina vyote. Hivyo ni nani vya muhimu jamani, amina. Ukipewa hela mwanangu, vaa. Maisha yenyewe mafupi. Allah. Unajua ukipata hela pana mambo matatu tu yafanye. Ukiona una hela huwezi kula vizuri, una mapepo. Ukipata hela piga menu vizuri. Namba 2, ukipata hela lala vizuri. Halo? Lala. Ndio maana kama una godoro lote umelalia miaka 3, wewe bado haulali. Wewe unasindikiza wanaolala. Nimempenda sana Simba, anasema alinunua kitanda na godoro milioni 3.5. Ndiye analalia, anafanyia shughuli zake hapo. Jamani, amina. Mimi nimekupongeza mzee, maisha yenyewe mafupi haya. Ukiwa na nguvu ni 80 tu. Jamani, amina. Na ukipewa hela mwanangu, ukipewa nini? Hela. Maana ni kulala, menu na kuvaa. Simu ni nyongeza. Simu ni nini? Ni nyongeza. Tuna changamoto kwenye kizazi chetu. Kuna watu kitembelea manyumbani mwetu, hela mnazo, lakini unakuta chandarua anacholalia Bwana majeshi ajua kimetoboka, lakini anakishonelea shonelea. Kakiondoe katika jina la Yesu. Maana hela zenyewe ungeziacha utapiga wengine. Biblia inasema lile vazi la Elia likamvuka. Lilipomvuka lile vazi, Biblia inasema bwana mdogo akalidaka, akalikamata, akalivaa. Na alipolivaa akamwona Elia yule anaondoka. Wakati Elia anaondoka, safari ya kurudi ikafika. Na changamoto ya kwanza aliyokutana nayo ambayo hajawahi kuitatua ilikuwa ni mto Yordani umejaa, hawezi kupita. Akapiga mahesabu, nikapiga maombi, nikafanyeje? Akasema nilipokuwa na bwana wangu tulipiga maji yakagawanyika. Na mwanaume alipofika kwenye mto Yordani, alipoangalia akasema na testi
Ngoma kama inafanya kazi, akagonga maji yakatulia, ya kule yakatulia, ya kule yakatulia. Ah, come on, mwanaume akapita.
Una elimu ni muhimu sana kuwa navyo. Hata ungelikuwa ni maarufu kiasi gani, uwe mbunge, rais, unahitaji neema ya kuvushwa katika jina la Yesu. Unahitaji neema wewe. Nimewahi baba mmoja ana hela nyingi, yule baba akanishutua, akaambia, "Pastor, nimesikia unaombeaga sana, naomba uje na mtoto nimepeleka Ulaya, nimepeleka na akili akasome, amerudi hapa ni zezeta." Nikamwangalia udogo, maudenda yanatoka, nikamcheki madawa ya kulevya ameharibu, nikasema huyu anahitaji neema katika jina la Yesu. Mtu wa Jerusalem Temple, popote pale ulipo, unahitaji neema ya kukuvusha, neema ya kukupeleka kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu.
Sema amina. Mwambie mwenzako unahitaji neema. Hapo kuna mtu anakuambia polepole, hama kiti, viko vingi, toka enda. Hama kiti. Mimi nikwambia hivi, mwambie mwenzako usifanye wewe hapa umetulia. Kwanza unafanya kazi, siku nisikilize. Wewe kusema tu unaweza. Yaani kuongea tu mwambie hivi. Sema amina.
Ah, sema amina.
Mwambie mwenzako leo unahubiriwa.
Ah, sema amina. Nasema tena, unahitaji neema ya kukuvusha katika jina la Yesu.
Unahitaji neema. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Pale kanisani kwangu tulikuwa tunaweka vyombo mahali fulani kwa jirani. Kwa tunaweka vyombo pale, na mimi na walinzi wa Masai tena wa kutosha. Wa kutosha kabisa. Sasa mtoto babu mmoja pale ni mshirikina sana, na hakuna asiyejua habari yake, hakuna asiyejua, na ameshapoteza watu wengine live, sio kwa unazikwa au unapotea. Mzee ana miaka mingi. Sasa mjukuu wake akaja akabeba, akavunja mlango, akabeba receiver za mic kama mbili na mixer. Masai wakamuona. Walipomuona walipiga mpaka anakaribia kufa, anapigiwa simu. Nikawahi. Hey, nikaona wewe wanataka kuua. Ambia baba mchungaji, sisi tunaua hii, tunarudi Longido. Nataka kuua hii. Inaibaiba kanisani. Hii nataka onyesha adabu. Haina heshima, inaibaiba na nyumba ya Mungu. Wamepiga anavuja damu. Basi ikabidi mbebe kumuokoa. Nikamweka kwenye gari. Jamani, Bwana asifiwe. Nikampeleka polisi.
Babu yake
akasikia kilichotokea.
Akakusanya watu
zaidi ya 100, anakuja nao.
Watu wanasema tutaona kale kachungaji kanajifanya kachungaji.
Unajua kuna watu wakiwa wachungaji wadogo wadogo wanakudharau. Wanafikiri wachungaji ni wababu wababu. Tusimame. Hili ni neno la Bwana. Wewe subutu, Mungu amebadilisha kibao. Makamanda siku hizi ni wadogo wadogo.
Wanapiga injili mpaka unakaa sawa.
Nasema amina. Yaani unataka hapa nianze kupanda hapa.
Ndio wanaelewa.
Nivae na joo kidogo ndio najua mchungaji anapanda. Mchungaji amepiga namna hii. Kibao town hawaelewi kabisa. Amesimama hapa. Sema ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu kitabu cha Yohana, Biblia inasema Petro na Yohana walipanda mlimani, wakasema tujenge vibanda, kimoja cha kwako, kingine cha Elia. Ndugu zangu, hili ndio neno la Bwana. Amen.
Washirika wenyewe hamtoi zaka, ili neno litawaelea. Washirika wenyewe wavivu wa ibada litawaelea. Washirika wenyewe nataka niwaambie, ibadani ni wasumbufu kupatikana, mtaelewa? Hamna. Mnahitaji makamanda
Unakandamizwa, unarudishwa, unakaa sawa katika jina la Yesu. Na kama amina, sema amina.
Wanasema kachungaji gani kale? Yaani kwa sababu ni kijana tu nikosa kwa mchungaji. Wenyewe kwa sababu yaani mimi kuendesha gari zangu, wenyewe kuendesha haina shida. Ni tatizo kubwa. Mchungaji akaendesha gari nzuri ameibia waumini. Waumini wenyewe kuibiwa kwa wapi? Nyinyi wa kuibiwa nyinyi. Wako wapi kuibiwa nyie? Mnataka sadaka jero buku. Nyie. Jamani amina. Jamani amina. Waislamu siku moja akasema mtu, nilikuwa naendesha Subaru, naiendesha mwanaume. Wanasema mchungaji jamani umeibia waumini sadaka. Naendesha sadaka. Na namshukuru ile gari kununuliwa kwa sadaka. Ile Bwana alileta mwenyewe. Jamani amina. Nikamwambia na wewe nenda mkamnunulie shehe wenu gari, kama huku ni rahisi kununuliwa gari kiasi hicho. Nenda nikamwambia shehe wanunulie nini? Gari. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Mwambie mwenzako unahitaji kuvushwa. Unahitaji kuvushwa maeneo matatu. Eneo la kwanza, mipaka uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho. Mipaka mingi ambayo inazuia usivuke iko kwenye ulimwengu wa roho. Sipambane na watu wanaonekana. Shughulika kwanza kwenye ulimwengu wa nini? Hilo ndio eneo la kwanza unahitaji kuvuka. Ile eneo ukiwa na neema ya juu ya Baba unavuka katika jina la Yesu. Eneo la pili ni mipaka ya kiuchumi, unahitaji kuvuka mipaka ya kiuchumi. Nataka nikwambie kwenye dunia hii kuna watu ambao au ukoo au watu, kuna eneo unawekea limiti ya kushika hela shilingi 100,000. Ukivuka lazima mtu adondoke na bodaboda uende kwenye matibabu. Kuna watu limiti ni 1,000,000. Ukishika 1,000,000 mama yako lazima afe, maana umevuka mipaka. Hii haitatumika kwenye msiba, biashara imefanya nini? Zimeisha. Sasa unahitaji kuwa makini sana, sio kila kushindwa ni kushindwa. Kuna mipaka ya kiuchumi watu wanaiweka, unahitaji kuivuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yaani hizi shilingi shilingi, dola dola ni mali ya Bwana, euro euro ni mali ya Bwana, faranga faranga ni mali ya Bwana. Wewe uliokoka, kushika hela ni halali yako katika jina la Yesu. Kumiliki uchumi ni halali yako katika jina la Yesu.
Sema amina. Hebu fanya hivi. Sema hela. Ukisema hela haziji. Hela kwa namna ya kuitamka. Ukisema hela zinakukimbia.
Unasema sema hela, sema hela. Hata nyinyi nakubali. Inakubali kabisa. Sema amina kubwa. Rudia tena, sema hela.
Hapo unapiga maombi, Baba naomba nisiseme Baba naomba lete hela. Usome kwenye hela uwe taratibu.
Sema Baba, leta hela toka mashariki, toka magharibi, zinijie mtumishi wako.
Hata ambao umenuna unahitaji hela. Unajua kuna watu bana, unaongea amenuna tu. Hakuna mtu mwenye ugomvi na fedha mpaka kichaa anaibiwa hela. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa.
Inaitwa mipaka ya kiuchumi.
Eneo la tatu
ni mipaka ya kuishi maisha mafupi.
Kuna watu maisha 40 uvuki. Uvuki. Kuna watu 50 uvuki. Unahitaji tu kuwa makini. Na vifo vya ukoo ni vingi. Wote mnakufa kwa pressure. Wote mnakufa kwa ajali za bodaboda. Wote mnakufa kwa ajali zingine hazieleweki. Mara unasikia umeangukiwa na ukuta. Mara machimbo umelala miguu yako amefukiwa humo ndani hamjampata.
Wewe unahitaji kuvuka katika jina la Yesu. Unamwambia Mungu, katika jina la Yesu nitaishi miaka timilifu katika jina la Yesu.
Alafu kila mwaka ukifika unaambia Mungu ameniwezesha kuvuka, mnaosubiri nife bado nipo
nipo sana.
Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Jiambie tena, nataka kuishi. Ukiona hujaongea kabisa utakufa siku sio nyingi wewe. Yaani ukiona tu hujaongea ujue fast utakufa haraka sana.
Tamka tena, mwambie nitaishi.
Jitamkie tena, sitakufa. Daudi mwenyewe aligoma na kuishi kwake na hela na ufalme na maisha mazuri, aligoma. Ana Daudi anasema bali mimi sitakufa, bali niyasimulie matendo ya nani? Ya Bwana. Sema amina kubwa. Haya ni maeneo matatu, yako mengi, lakini unahitaji kuvuka kwenye hilo eneo. Nakwambia yule baba alipokuja, nataka nikwambie, ana mkwala ni hatari wa kufa mtu. Akamwambia nimesikia tena mbele ya washirika siku ya Ijumaa. Leo unajua mchungaji mletee dharau akisio mbele ya washirika. Mdharau yuko vichochoroni, mtu mwingine asijue. Mbele ya washirika, wewe nitakupa kiume. Anasema wewe kichungaji njoo hapa. Nikamwambia mzee una adabu uko kwangu hapa. Ala, unanijua unijui? Nikamwambia mzee mimi mwenyewe unijui. Nikamwambia wewe unatoka lini? Mimi natoka Mbeya. Unasemaje? Wewe mimi natoka Mbeya, wewe unatoka lini mzee? Hakana adabu. Wakaja watu wazima wananikimbilia. Wewe mchungaji, kunyamaza nayo ni hekima. Nikamwambia wewe sio hekima hii hapa, msinitishe. Sio hekima hii. Jamani, Bwana asifiwe. Wakaja mama fulani majirani zangu pale, mchungaji, huyu baba umesikia habari zake, tunakupenda baba. Nikamwambia mama, naomba upotea mbali, nisinge kupiga kibao cha dharura. Nisinge kupiga kibao cha dharura mama. Mwambie mwenzako unahitaji kuvushwa. Mwambie unahitaji kuvushwa. Baba wa kiroho na hiyo neema ya kukuvusha katika jina la Yesu. Narudia tena, anayo hiyo neema ya kukuvusha katika jina la Yesu. Sema amina. Wewe sema amina. Una hiyo grace. Unayo hiyo ya kukuvusha. Wangapi wananielewa? Namba 2, baba wa kiroho amebeba nguvu ya kufungua yasiyowezekana. Hiyo mamlaka nayo, hiyo kia nayo. Mimi sina muda wa kusoma bwana. Kufungua yasiyowezekana. Samueli wa kwanza 1:20.
Samueli wa kwanza.
Soma mstari wa 17 tu na wa 20, imeisha hiyo.
Samueli wa kwanza 1 mstari wa 17 anasema,
Wewe tamka vizuri, amina kubwa. Hii ni habari ya Hana. Yuko kanisani miaka nenda rudi. Kanisa inaitwa kanisa la Shilo. Wanakaa mlimani, wanashuka kule chini kanisani. Mume na wanawake hawa wawili. Mke wa kwanza anapendwa baraka, lakini watoto hamna. Na hakuna jambo gumu kwa mwanamke yeyote kama kukosa watoto. Gumu sana. Gumu sana. Huyu mama alikaa miaka nenda rudi. Mke yule wa pili anazaa watoto asubuhi na mchana. Manyanyaso kwa mke mkubwa akianza akiwatuma kidogo akamwambia, wewe, acha watoto wangu. Na wewe kaza kwa uchungu uone watu wanavyozaa. Mama anamuuma. Anamkuta mama na stress amenuna. Eli tena anasema, Biblia inasema alimpenda mke wake wa kwanza. Akitoka chachi, Eli anarudi akitoka hekaluni akinunua mikungu ya ndizi miwili au mitatu. Miwili ni ya mama mkubwa, mdogo mmoja ni yule mama. Akinunua kilo za nyama, kilo 2 za mke wa kwanza, moja ya mwingine. Akiwapiga noti chapa, mama anakula dolari nyingi wa kwanza, huyu anakula kidogo. Hasa kwa sababu alimpenda, lakini yule mama hakuridhika. Hakuridhika. Mama aliendelea kumuomba Mungu kwa maombi. Unahitaji mafuta ya kuhani katika jina la Yesu. Aliomba miaka nenda rudi, hakuna ambacho kilitokea. Siku moja akiwa naenda kanisani, mama akiwa naomba kama mwenda wazimu, midomo inacheza cheza. Na maombi tusiombee hapa tu. Maombi unaweza kuomba njiani, unaweza kuomba chooni, popote piga maombi katika jina la Yesu. Popote Mungu anasikia maombi. Biblia inasema yule Hana, napenda sana habari zake. Siku hiyo akakutana live na kuhani Eli. Eli alipomuona, anamwona mama anakuja. Anaangalia. Hatoi maneno. Eli akamwambia mama, hivi mama bado unakunywa pombe hujaachaga tu? Mama akatulia. Sasa wale wake ingelikuwa ni washirika wetu sasa hivi, namuuliza mama, hivi unakunywaga pombe wewe?
Nitaambiwa mchungaji sina hekima, mchungaji namchafua, mchungaji namuongelea maneno magumu. Ninamtafuta Bwana, ninahitaji zito la kutaka mtoto, miaka ninarudi, natamani Mungu anifungulie. Mambo ambayo Hana amefunga miaka zaidi ya 15 20, Eli alimchukua sekunde, akaambia mama, enenda ukapokee sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Enenda ukapokee sawa na haja ya moyo wako. Litafute neno la huyu baba, na huwa litokei tokei tu. Halo, na sio lazima wakati wa uhitaji. Sisi mzee tumekuja tunaitafuta hilo neno mzee. Usio kitu tumekuja tu. Sisi tunahitaji hilo neno baba. Baba, we need that word. Ni hicho tu, hamna kingine baba. Tunahitaji kusema baba, wanangu nendeni mkafanikiwe. Nikifika town baba, mtu asinibabaishe. Mtu asinibabaishe. Unahitaji hilo neno katika jina la enenda upokee sawa na uhitaji wa moyo wako. Mama alirudi home siku ile ile kilieleweka. Usiniulize ilikuwaje, mimi sikuwepo. Ila wewe elewa kilifanya nini? Mama kienda hapo anasema mama akapokea, inasema tu akamjua, alimjuaje? I don't know. Mtajua wenyewe. Lakini akapokea mimba. Jamani, amina. Kwenye lile eneo ulilokwama unahitaji, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo neema ya baba wa kiroho ikuvushe katika jina la Yesu. Umejenga gorofa lako, huu mwaka ni wa 9, unahitaji kuvushwa. Kuna watu umenunua kiwanja, umeweka matofali 150, unahitaji kuvushwa katika jina la Yesu. Kuna watu ulisoma shule, umekwama mahali, unahitaji neema ya kuvushwa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Baba, nilihitaji neema siku ile mchawi wa kijiji anayetisha alimtembelea, mtoto wake kapigwa. Tumempeleka polisi, tunashangaa amerudi. Nani amemwekeza maana hatujui, ametokaje hatuelewi. Mimi naenda kuuliza polisi sasa, bwana yuko ndani, naenda kuangalia hayupo. Mimi tukayeyuka. Kama unastaajabu maajabu ya Musa, kuna ya jamaa yapo. Sasa pale ikawa ni kitimu pale kanisani cha kufa mtu. Lakini huku ndani Ibilisi anaongea, anasema hey, unajifanya mjanja umekwisha. Na hiyo eneo la Sinza pana pasta moja aliparalyzed tu. Hapo kipimo hospitali ugonjwa wa honi. Hapo mimi napiga kazi maeneo hayo. Anasema unakumbuka mwenzako? Yaani binashabisha na yule dingi, shetani analeta bonge la news hapo hapo. Lakini naambia usinitishe bana. Ninaye Yesu ambaye ni zaidi ya wachawi na waganga wa kienyeji katika jina la Yesu. Nikamwambia na Yesu. Tulipobishana sana, mzee akanitisha akataja majina ya ajabu sana. Nikamwambia mzee, mimi sitishiki na uchawi wa pwani. Nyie kama mjui Mbeya, shauri yenu. Pwani kuna uchawi wa nazi wanapasua, wanaandika sijui vikaratasi kwa Kiarabu. Huku Mbeya hatuna uchawi wa kijinga kama huo. Mbeya kuna uchawi wenye adabu. Mbeya njoo, nenda huko milimani huko, unaambiwa uswanje nisanya, kesho huko. Sisi hatupasui nazi. Kaulize kuna uchawi huko juu, utatoroka mwenyewe. Yaani hakuna biashara utapasua nazi, si hizo ni mbwembwe hamna. Sijui weka kitambaa, unaambiwa tu mapema, bwana jua linazama, haupo basi na haupo, na imeisha hiyo. Nikamwambia mimi ndio uchawi ambao nimeuzoea nyumbani. Unaambiwa live, bwana jua linazama, haupo. Yaani uswanje nisanye, zama na nini na jua. Sasa unanitisha mimi, yaani unapasua nazi. Mara okay. Unajua wanakorogaga wale wanaangalia si wapi huko. Huko Mashariki ya Kati. Ndio bado sasa nikaangalia mahali kote sikuona msaada. Msaada wangu katika Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Tukamwambia mwanangu, huu Msimbazi huu, hao wajinga tunawaelewa, wakirogaga kwenye njia panda wanaangaliaga huku. Sisi tunapoiokota tunamtaja Yesu, alafu tunaangalia mbinguni kwamba Baba asante kwa muujiza katika jina la Yesu. Sasa wale baba wanapita, kaambia ndio wenyewe wametenga mwanangu, ndio wanachukua hela yao. Tukaiokota ile hela pap. Tukaambia Baba, tumeiokota hela yako. Utuokoe Baba. Tukaiweka mfukoni. Na baba mwangalizi alitutuma kufanya survey, Hata hela ya nauli ya kula hajatupa. Wachungaji wa TAG wababe hawa. Sasa anataka fanye survey, hapo tuambia Bwana atakutokea huko huko. Utakuwa sema matondoro unatoa nauli itakuwa. Jamani, amina. Njaa ilikuwa imetuma, tukaambia sasa mwanangu, hii pesa hii tukiipiga fasta hii tutadunguliwa. Hii tuende kwa mwangalizi fasta. Tukapanda gari tukafika kwa mwangalizi. 10 naenda 10 hivi. Jamani, amina. Ule mwangalizi wetu alikuwa mtu mzima kidogo, ashafariki. Tukamkuta nakula mchana. Tukamwambia baba, tumekuja. Mmekuja leta ripoti. Tukamhadisia. Tukamwambia baba, tulipokuwa huko Mungu ametubariki. Ili kama kuna cha moto tufe wote. Sasa wewe unajua ubaya wako, unapataga hela kubwa unakula mwenyewe. Peleka hela kwa mzee ili kama kuna cha moto mfe wote na mzee. Sema amina. Sasa wewe unakula mwenyewe. Mzee akatufanya kwa anakula ugali wakisukuma pale, tukausukuma kidogo. Hela yenyewe basi nyingi ilikuwa buku, maana fungu la 10 la tukasema ili alisubiri mwisho wa mwezi. Hao pepo wanafanya kazi usiku na mchana. Tukavuta buku, tukamkabidhi kwenye bahasha mzee kwa heshima. Alifurahi sana baba, akasema ngoja niwaombee. Tukapiga magoti kwa uaminifu. Akasema baba, na wabariki hao watoto waaminifu. Baba uwatunze. Tukasema amina. Baba wasikumbwe na mabaya. Tukasema amina. Baba, kila mapepo na majini yasiwakamata watoto. Tukasema amina baba. Akatuombea, mzee amekula buku, tumebaki na 9,000. Tukachomoka zetu Sinza, tukaambia baba Mungu akubariki. Tukasema mwanangu tukapiga kuku na chips, maisha yenyewe mafupi ya. Tukarudi Sinza, agiza Pepsi. Sinza pale palikuwa na kuku zinazunguka kwenye kama kwenye friji zinazunguka tu hivi. Tukaambia tuchomolee hiyo. Kuku moja 5,000, wakiza na buku na chips hapo na Pepsi mwanangu, ilipigwa, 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 ile kaisha. Tuliokota waliofanya uganga katika jina la Yesu. Nachomtukuza Bwana, hakuna kimetokea, tunaendelea kubarikiwa, hamna mtu anauma, hamna kimetokea. Yesu ametusaidia. Unahitaji neema ya kukuvusha katika jina la Yesu. Na kama amina, asema amina. Wewe kama ndio sema ndio. Mwambie mwenzako unahitaji neema ya kukuvusha. Inaitwa neema ya baba wa kiroho. Mbona mjaongea vizuri hapo? Siache utani hapa. Niko kazini. Sema neema ya baba wa kiroho. Wewe sio ukajiona wewe una nguvu. Unahitaji grace. Huwezi mambo peke yako. Wenzako wanashinda Sumbawanga, hata kama nani alisema wamepungua, wapo. Wanaenda Zanzibar kina Mbuya kule kuroga, wapo. Wanaenda Tanga kuroga, wapo. Wanakuja Dar es Salaam wanaroga. Wewe urogi mahali. Wewe unahitaji neema. Unajua naomba nikwambie, huvai hirizi utegemee chochote. Unahitaji neema katika jina la Yesu. Kuna nyumba hawaishi mpaka amevaa hirizi 7. Kuna hirizi ya kuingilia mlangoni, kuna hirizi ya kuingilia chumbani, kuna hirizi ya kupandia gari, kuna hirizi ya kulia chakula kisikukwame. Wewe una hirizi hata moja, unatamalaki tu. Watu wameroga usiku kucha navuka tu. Sio ujanja wako. Unahitaji grace katika jina la Yesu. Sema amina. Nyie wadada mnahitaji neema. Vijana mmesikia shuhuda hapa. Watu wanachumbiwa unapigwa nini? Chini. Hata sisi hatusemi tulipigwa chini, hatusemi tu. Oh. Sio wengi kama mwenzetu, lakini kuna kupigwa chini. Yaani umejipanga kabisa. Sema amina. Umejipanga kabisa. Uonane na dada. Na mzee huko nyuma alikuwa sijajua utaratibu kwamba nini. Mzee alikuwa na utaratibu mgumu. Hasa pita kwa mzee wa kanisa. Lakini bado mzee tulikuwa tunamchomoka. Unaenda kwa msala kwanza mwenyewe. Baba hiyo ni ya zamani. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Maana utaratibu kwa mgumu sana ule. Yaani yeye kakukutanisha na dada. Watu walikuwa wanaona aibu kupigwa chini mbele ya pasta. Sema amina. Wababa mnanielewa. Bwana kuna kukataliwa. Mimi na kijana wangu mmoja msome engineering amepigwa chini na mchumba, amekuja analia sema baba, mpaka akajiangalia kwenye kioo, kijana smart kasoma engineering pale, amepigwa chini. Nikasema mwanangu unahitaji neema. Kibali.
Unajua vijana nyinyi mnamleta wandawazimu sasa, oh, mimi nataka mtoto sijui utapata shida. Kijana wangu mmoja kanijia pale. Sasa baba, naomba niombee. Kama wewe unatuhamasisha tuoe. Ndio, nikasema ndio mwanangu. Baba sasa nikupe criteria za mke ninayemtaka. Nikasema ndio mwanangu. Sasa mtoto namtaka baba, mtoto apande hewani. Nikasema mwanangu, hilo nitakuajiri sina kanisani. Vijana wana mbwembwe. Mtoto amepanda wapi? Sasa wafupi olewe na nani? Acheni wenda wazimu bwana. Kuna mabinti wengine mnakuja kuchumbiwa hapa, anakuja kijana watu hapa ni mfupi mfupi ndio anakuchumbia, na ufupi wenyewe wa kawaida. Sasa nipeleke wapi kafupi yako? Pumbavu na adabu. Wewe ndio uliumba. Akija weka, watu utatembea naye mgongoni bana. Weka ndani faster jamani, amina. Wewe unaona mimi nimekuja na mke, aliyekuja na mke hapa ni Masasi tu. Na Simbani. Utatembea na mke kila mahali. Mwanamke wa show. Hata mtu akichumbia hapa kama afagiliwe na watu wote, mke ni wa kwako. Sema amina kubwa. Kuna mtu akichumbia watu akamwambia, ah, huyu mke mwenyewe kama na miguu yote ya kushoto, basi unataka kuacha wewe. Acha taarifa za watu. Mke mzuri kwako, sema amina. Sema amina. Nikasema kijana, kwa sababu mchungaji, huyu mtoto inatakiwa nywele anapeleka kisogoni, anazilambisha. Nikasema mwana analambisha tena nywele. Nikasema baba, uende kwangu utampata wa namna hiyo. Akasema hapa hapa baba. Ya tatu, baba anataka mtoto awe na mwanya. Nasikiliza hapo. Anasema mtoto asipokuwa white awe black beauty. Kwa sababu mtoto unajua weusi umetofautiana. Kuna weusi wa mpauko. Anaifafanulia sasa. Nikasema weusi wa kwangu ni wa aina gani? Hasa baba, weusi wako ni wa mng'ao. Ananisimulia hapo. Hapo na weusi mwingine, hapo sasa baba kuna weusi wa mnato. Hasa baba hata weupe kuna weupe wa mng'ao, afu kuna weupe wa muto, wa mwito, afu kuna weupe wa mfubao. Nika sasa tofauti yake nini? Hasa hapa baba inatofautiana na aina ya mafuta unayopaka na hela zilivyo kutembelea. Nikasema baba, humu ndani sijui kama na vijana au na mapepo sijajua. Umemaliza mwanangu? Hasa baba bado. Alafu nataka mtoto baba awe namba 8, sio mwanamke anakaa pamoja kama gunia la mahindi. Hao mwanamke simtaki. Nikachoka. Huyu mwanamke gunia la mahindi anakuaje? Hasa ni mwanamke ambaye ukimcheki kuanzia juu yuko chini, size iko moja. Hakuna mahali amepanuka wala kaenda. Huyo mimi sihitaji baba. Siku ile ilinifika mwenzenu, nilichoka. Jamani amina. Ndio niombe sasa mwanamke wa namna hiyo aje. Wachungaji tuna kazi jamani, mtuhurumiage wenzenu. Mtatoa kabla siku zetu. Nasikiliza. Hapo sasa baba mchungaji, sitaki mwanamke anakwenda kwenda tu, nataka maeneo haya awe na ushirikiano maeneo haya. Mwanangu nakuaje? Hapo sasa baba mchungaji, nataka mtoto baba mchungaji. Nikasema umeokoka kijana sababu nimejaa roho baba. Inakuwa hela alafu inakuwaje? Hasa baba, bado ya mwisho baba, siku mbili bado. Nikipata huyo tamshukuru Bwana. Hayo maeneo awe na ushirikiano, hayo maeneo awe na ushirikiano. Sasa sema mwanangu, ushirikiano ndo nini? Hasa baba, kama uelewi, awe na booster. Booster ndo nini mwanangu? Hasa baba, nitakuwa kama naenda nakuja ibadani, yeye anatangulia mbele, mimi nakaa nyuma, namshukuru Bwana kwa uumbaji wake. Nikamwambia pumbavu, huna adabu. Yuko samani baba, samani baba. Yuko baba ya mwisho, naomba mtoto sasa. Asiwe ana miguu ya fito. Sema wewe, uliumba mtu anazungumza hata miguu ya fito. Kumbe kuna watu na miguu ya fito. Nikasema wa kwangu vipi? Sasa sisi na miguu ya Mungu, wanawake watakuwa na miguu ya sio ya fito. Ikoje? Anataka baba, anataka mtoto awe amejaza hapa, awe na mguu wa bia. We, mguu wa bia kanisani. Nikamwambia sasa mwanangu,
Hamna shida, njoo nikuombee mtoto mzuri. Nikajua leo lazima nimnyoshe, hana adabu. Nikasema Baba, naomba hii kwenzi yangu mara hii tu ilete ufahamu kwa huyu kijana. Nikasema mwanangu, piga magoti nikuombee. Akafumba macho. Nimwombee mwanamke mrefu, nimwombee mwanamke mwenye turbo, nimwombee mwanamke mwenye ushirikiano, nimwombee mwanamke mwenye miguu ya bia, nimwombee mtoto amenyoka, analambisha nywele, ana mwanya. Wewe maisha yanabadilika ndugu yangu. Unaweza ukataka mwanya kesho kikawa kichochoro. Acha mchezo.
Haleluya. Sema amina.
Mnatupa tabu sana nyie.
Sana baba.
Nikainua
Ya.
Nikasema katika jina la Yesu.
Baba,
Yuko
Baba, mara hii tu.
Yuko ndio, ndio. Nikaishusha kwenzi.
Kaweka na kibao pa.
Nikataka kupiga mwana nikamkosa kosa. Kaambia pumbavu, una adabu wewe. Mimi naona unakuja kwangu macho meupe, niombe turbo turbo maana yake nini?
Watu wote ni wa Jehova, sema amina.
Mimi mwenyewe mchungaji wako sina mwanya, una adabu wewe. Ala, miguu ya fito, miguu ya fito wapi? Jamani, amina. Hakurudi tena. Nyie vijana wakutesa nyie, Mungu anawaona. Kama mtoto, yani mtoto wake amepigwa picha, wanamsabirisha. Mtoto anamuonaje? Mtoto wana anaonekana kama lakini bado haiti. Haiti. Wewe unaita. Dada anapata mchumba, yani mzee anapata mchumba. Hebu angalieni jamani. Kaka mwenyewe mfupi. Wewe mjinga kabisa, mfupi. Wewe ndio uliumba. Akija mfupi beba. Faster, usiulize mara mbili. Madamu amejaa roho anamtumikia Bwana, beba. Mengine mbele kwa nini? Mengine mbele kwa mbele. Una adabu wewe. Sema amina kubwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwenyekiti vipi? Dakika zimeisha?
Zimeisha kabisa. Nimekupa tano za ziada, zimeisha.
Mbona kama bado dakika 20?
Haleluya.
Wanaspidi hapa ni hatari. Mwenye dakika 5. Baba nishike mkono tena. Jamani amina. Hiyo andika tu, baba wa kiroho ana nguvu ya kukusaidia kushinda vita. Kuna vita vya aina 7 lakini kutajia vitatu. Namba 1, kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kifamilia. Alafu kuna vita vya kuongezeka. Sina muda mwingi. Sema amina. Jamani sema amina. Jamani muda wenyewe ni limited sana. Muda wenyewe ni limited sana. Sasa ya mwisho kabisa, na jamani Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenyekiti, tunasema any international preacher you must finish in 7 times. Yaani mhubiri wetu wa kimataifa amalize kusema tusimame, unamaliza mara 7. Sasa unaambia dakika 3, dakika ngapi? 5 zimebaki. Mimi na fiti 5 bado. Sasa mimi si international preacher, lazima nimalize mara 7. Jamani pigie Yesu makofi. Samueli wa kwanza 9:15 21.
Samueli wa kwanza 9:15 anasema
15, soma tu mstari wa 15.
15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samuel siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema.
Imetosha, utasoma wenyewe na dakika nyingine unaniambia 5 hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namaliza. Kwa hiyo kama ulifikiri ndio namaliza hivi. Pana speed gap maana hapa kivuka hapa wanaenda kule. Wanakuweka kitimoto. Hata wachungaji wote wanakaa kitimoto. Kuna wengine wanajifanya wakimya, kule wanaongea balaa. Sio una nidhamu. Mchungaji yote aenda shule lazima ufuate muda. Hilo ni kanisa la askofu.
Haya bana, ngoja nifuate muda wako. Jamani, amina. Pigia Yesu makofi. Lakini ya tano, baba wa kiroho ana neema ya kukufikisha kwenye hatima ya kwako. Kwenye hatima. Na kama kuna kitu ambacho tunakiruhusu sisi wa Pentekoste wengi ni eneo linaitwa hatima. Kanisani tunahitaji wafanyabiashara wakubwa. Leo ni wadogo, lakini natamani muwe wakubwa. Tunahitaji watu wenye makampuni makubwa mbalimbali. Makampuni ya ukaguzi, makampuni ya sheria. Na yote baba anatakiwa yatembelee na kuyaombea. Tunahitaji watu wenye miradi wakubwa. Tusiwe kanisani wote cha kutumaini hatuna, ila tuna damu yake Yesu tu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Hata wewe mwenyewe wa kutosha huna. Sina wema wa kutosha. Tunahitaji watu. Huwezi kufika hivi, unahitaji neema ya baba wa kiroho kukupeleka katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Habari hii, hebu rudia mstari dada kwa haraka, dakika zenyewe zishaisha hizo. Rudia tena.
Samueli wa kwanza.
Soma mstari wa 19.
Samueli wa kwanza 9 mstari wa 19.
Nimeshamaliza jamani.
Anasema, Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwende.
Asante, natosha. Hiyo habari ukiisoma kwa kumaliza, Mungu aliwekea Israeli kwamba taifa lao ataliongoza mwenyewe. Wakamkataa, wakaambia sisi tunataka na sisi tuongozwe na mfalme. Mungu akaandaa utaratibu, akamwandaa Samueli. Sasa Samueli akawa Mungu amempa picha ya mtu ambaye anatakiwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, lakini hamjui. Mungu akafanya jambo fulani. Sauli alikuwa anachunga punda wa baba yake. Wakati anachunga punda, punda walipotea zaidi ya siku tatu. Dogo akawa usiku na mchana anatafuta punda wa baba yake. Ukipandisha hapo juu kuna mifugo haikaagi nyumbani. Inakaa kwenye ule mlima mrefu ule kwenda huko mlimani polepole refu. Kwa hiyo wanachofanya tu kila baada ya muda fulani, kama ni ng'ombe ni mbuzi, unaenda tu kutembelea kuhesabu. Na hakuna mtu anaiba. Ukiiba mbuzi wa watu, utasikia kesho mbuzi analia chumbani kwako. Mee. Anategea tu kwa watu. Mee. Sasa ilikuwa ndo zimepotea zile punda. Walipotafuta wale punda, walikuwa na mtu mmoja rafiki yake. Akamwambia, bwana, tumehangaika sasa, inakaribia siku kadhaa. Mimi nafikiri tumtafute muonaji. Tumtafute muonaji. Biblia inasema kumbe ilikuwa inajulikana kwamba huwezi ukaenda kwa mtumishi wa Bwana mikono nini? Mitupu. Sauli akasema, mbona hatuna sadaka? Tuna sisi watu wa Agano Jipya tu tunajiingilia tu kwa baba mchungaji, tunajiendea tu. Sasa baba, Mungu akubariki sana. Maneno mengi, utendaji kidogo. Wale walielewa kwamba huwezi ukaenda kwa kuhani mikono nini? Mitupu. Sasa na ukisisitiza hela hivi, utasikia watu wanasema wachungaji wa siku hizi bwana wanapenda hela. Kana kwamba sisi tunapenda hela, nyie mnapenda mawe. Yaani ukiongelea hela tu kidogo siku hizi ni shida. Sema wachungaji wa siku hizi hawawezi wakahubiri bila kusema hela. Na ni kweli, kwa sababu ukiongelea umaskini sana, umaskini unatawala kanisani. Ukiongelea majaribu sana, mchungaji akifundisha majaribu mno, majaribu ya washirika yanakuwa mengi. Ukiongelea vifo vifo wanakufa sana. Kwa lazima tuongelee hela ili mkamate mpunga katika jina la Yesu. Maana nasema kile ambacho nasikia mara nyingi ndicho kinachojengeka. Kwa wachungaji wenzangu, ukiongelea majaribu sana, washirika wako lazima wapitie. Wewe hubiri ujumbe tu sababu yani safari ya mbinguni ni ngumu. Jikazeni mara moja moja, weka hela mara nyingi, maisha yenyewe mafupi haya. Sasa utawasikia baadaye, alafu wewe sio unatuhubiria hapa, unatugeukia sisi. Huna adabu. Na tufundisha umekuwa mwalimu wa chuo. Ndio. Ndio. Jamani, sema amina. Sema amina.
Lakini na kawaida tu ya kwenda kwa kuhani mikono nini? Mitupu. Biblia inasema, napenda pale ninapomaliza kwa dakika mbili nazimalizia hizi. Biblia inasema Dogo akaenda. Wasema na hapa tuna shilingi tu kidogo tukamwone mfalme. Kweli wakamkuta. Wakati wamemkuta, Biblia inasema wakamkuta mzee yuko pale. Alipomtazama akaambia, najua wewe unatafuta punda wa baba yako aliyopotea, na nilikuwa nakusubiri sana uje, na sasa nikwambia kupasayo, wewe ni mfalme wa taifa la Israeli. Leo hutarudi nyumbani, utakaa hapa ili kesho nikupake mafuta katika jina la Yesu. Jamaa alikuwa hajui, yuko kwenye usiku wa giza.
Haleluya. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako unahubiriwa na kamanda. Hata mwenyekiti anaelewa kwamba mimi ni kamanda, naelewa. Mpigeni makofi mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka nikwambie, Dogo akafika kwenye hatima yake, akafika kwenye misha ambayo hakukusudia, kwa sababu ya mtu
anaitwa Samueli katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nakwambia kesho ukienda, punda wako mahali peupe tu utawakuta, utawaona. Napenda sana Biblia. Dogo alipokuwa toka amepakwa mafuta, karudi kesho, akapewa watu kuwasindikiza. Punda wa baba yako akuta mahali peupe kabisa.
Ili ufike mahali unakotakiwa kwenda, unahitaji
hayo mafuta katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Naomba simama.
Mwenyekiti. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Wewe umenyosha mkono, nyosha mkono hivyo hivyo. Nyosha mkono tu. Hebu weka tena mkono wako kifuani. Kama sikutaka uombe kwa maneno yako. Iko neema nyingine utaipata kwa kuitamka. Leo pamoja kwamba nitakuombea.